Kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya jamaa mmoja ambaye jina lake ni Karma President, yani rais wa Karma, Abusua One God, na hili ni jina lake jingine ambalo anafahamika zaidi huko nchini Ghana. Kwa huyu jamaa amekuwa akitengeneza vichwa vya habari sana huko Ghana kutokana na kutabiri masuala mbalimbali ya wasanii na watu maarufu. Amewahi kutabiri kuhusiana na nguli wa soka wa Ghana Asamoah Gyan kwamba kuna darkness katika maisha yake, kuna wingu zito la giza linakuja katika maisha yake. Aliwahi kutabiri kuhusiana na Sarkodie na mastaa mbalimbali. Hivi karibuni alikuwa anafanya ni kama part ya hii show ambayo inaitwa Mama Radio, na hii show ni part ya kampuni inaitwa Oman Channel, omanghnews.com, ambayo huandika masuala ya Ghana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wana channel yao vile vile ambapo kuna hicho kipindi au tuseme ni podcast ambayo huwa inaongozwa na dada mmoja hivi, alafu huyu Karma President huwa anakuwepo. Sasa katika siku kadhaa zilizopita, wiki moja kama na siku kadhaa zilizopita, walikuwa na majadiliano. Hii by the way imesambaa zaidi wiki hii. Katika hiyo discussion walikuwa wanaongea kuhusiana na Celine Dion akisema kwamba amekufa kiroho, dead in a spiritual realm. Lakini wakati wanaongea wakaongea vile vile kuhusiana na Fantana ambaye unafahamu alitengeneza vichwa vya habari zaidi kutokana na uhusiano wake na Diamond Platnumz katika Young Famous in Africa. Sasa mwishoni Karma President akadakia akahamia kwa Diamond. Unaona, sasa hapa namnukuu hii video, nitakuwekea link yake kama unataka kumsikia mwenyewe akiongea. Mwishoni mwishoni huko ina kama dakika 14 na sekunde 23, lakini mwishoni huko kwenye dakika za mwishoni mwisho ndipo ambapo anaongea kuhusiana na Diamond Platnumz. Kutokana na masuala ya corporate, sitaki kabisa kumesa na watu ambao siwajui, kwa hiyo sitaweka audio wala video. Nitatafsiri tu kile ambacho huyu jamaa Karma President amesema nini kuhusiana na hiyo issue ya Diamond. Sasa hapa namnukuu maneno exact aliyoyasema. Diamond Platnumz, nadhani ni Tanzania, sio mwanamuziki wa Tanzania. Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa kiroho anatafuta oxygen kununua. Dada host akamuuliza maana yake atapoteza pumzi? Akasisitiza hapana, hebu nisikilize, naenda kuongea kuhusiana na hilo. Anasisitiza sasa hapa, anatafuta oxygen kununua kwenye ulimwengu wa kiroho, yani kununua oxygen katika ulimwengu wa kiroho, spiritual world. Hicho kikitokea ardhini, hiyo ina maana kuwa siku atakapohitaji oxygen hospitali, oxygen haitokuwepo, habari mbaya itanyesha, bad news will rain. Kwa hiyo he should work on his dark side, kwamba inabidi afanye kazi katika upande wake ambao mbaya, something like that, dark side. Kila mtu ana dark side yake, yeye hajui. Kwa hiyo he should work on his dark side, amesisitiza hivyo. When that day reach, yani siku hiyo ikifika na akapelekwa hospitali kwa ajili ya oxygen, haitokuwepo, sababu kwenye ulimwengu wa kiroho anaitafuta tayari. Alipomaliza kuongea hivyo akahamia katika vitu vingine, then wakamaliza. Sasa hii hapa video, hicho kipande peke yake, the whole interview, na kama nilivyosema ni ndefu, lakini hiki kipande nimeona blogs za Kenya wameweka sana, hata plug nimeona wameweka kwenye page yao ya Instagram, hicho kipande peke yake. Huyu jamaa sasa, hii ndio imekuwa ni ndio anafanyaga hivi siku zote, spiritualists, watu ambao wanatabiri kitakachotokea na vitu kama hivyo, lakini amejikuta vile vile kwenye skendo tofauti tofauti. Kuna muda nimeangalia hapa, nimegoogle, nimegundua kuna mtu ambaye naye ni specialist vile vile anaitwa Komfo Agrada, Mgana vile vile. Sasa waliingia kwenye bifu hawa, wakawa wanarushiana maneno. Sasa yeye huyu Agrada akasema kwamba only ignorant Ghanaians abroad believe Abusua One God has powers. Agrada akasema hivyo kwamba ni Wagana wapuuzi tu wa nje ndio wanaoamini kwamba huyu Abusua One God, jina lake jingine ni Abusua One God, kama president ana nguvu, ana power. Kwa hiyo yeye huyu Agrada anamuona huyu jamaa hana lolote, tapeli tu, hawezi kuwa na nguvu hizo za kutabiri yatakayojiri baadaye. Lakini sasa jamaa huyu amekuwa akitabiri hivyo kwamba Sarkodie atafanya hivi, Asamoah Gyan na mastaa wengi wengi. Lakini kwa upande wa Diamond ndicho amekisema hivyo. Kama ambavyo unajua hivi vitu huwa vinaongewa hivi, ni ngumu kuamini kama kweli ni kitu ambacho huyu anaweza akawa anaona kesho yake ama vipi. Tumekuwa tukiona hata wachungaji wakitabiri vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi huwa inabaki katika imani na sio kwamba kweli kinaweza kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa upande wake Bwana Abusua aka Karma President ndicho alichokiongea kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama unataka kuangalia interview yote, acha tuwape tu shavu na kuwekea link kwenye description hapa. Mwishoni mwishoni huko utamsikia akiongea mwenyewe.